Wa pili sura ya 7. Tunasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Amen. Shangilia neno la Bwana. Naomba mnitazame kwa muda huu mfupi. Habari hizi ambazo tumesoma hapa ni wakati taifa la Israeli walikuwa na matatizo ya ndani kwa ndani huko wenyewe kwa wenyewe. Ni taifa ndogo sana. Ukiangalia hata katika ramani ya ulimwengu, Israeli ni nchi ndogo sana. Tanzania ni kubwa kubwa, huwezi kuilinganisha na Israeli. Lakini katika nchi ile kukatokea shida iliyowafanya wajigawe. Hiyo nchi ndogo ndani yake kukatokea nchi mbili. Wale waliobaki upande wa chini wakajiita nchi ya Yuda. Upande wa chini kukabaki makabila mawili, kabila la Yuda pamoja na Benjamin. Basi wakasema nchi yetu sisi upande wa chini tutaitwa Yuda, makao makuu yao Yerusalemu. Na yale makabila mengine 10 yaliyojitenga wakabaki upande wa juu kaskazini. Wakasema kwa sababu sisi ndio wengi, tutaendelea kuitwa nchi ya Israeli na makao makuu yetu itakuwa Samaria. Kwa hiyo hiyo nchi moja ikajigawa zikawa nchi ngapi? Mbili. Na Biblia inasema kwamba wale waliokuwa upande wa juu, kutokana na maandiko ambayo tumesoma hapa, waliokuwa katika nchi ya Israeli makao makuu Samaria, Biblia inasema hivi, nchi nyingine jirani walipowaangalia wakawaona wako katika udhaifu mkubwa sana. Unajua, matengano inaleta udhaifu, umoja unaleta nguvu. Sasa Mfalme Ben-Hadad wa nchi ya Shamu alipoiangalia taifa la Israeli, yani wale ambao walibaki juu, akaona kwamba wako katika hali ngumu sana na anaweza kufanya kitu kwao. Unajua, tunapokumbana na matatizo katika maisha yetu, kuna watu wanatumia nafasi ile kutaka kutuharibu zaidi. Wakikuangalia hivi, wanaona kuna mambo yasiyoenda vizuri katika maisha yako. Wanatumia pia nafasi ile ili waendelee kukuharibu zaidi. Wanajua wewe ni mwanamke mjane, Hauna mume. Kwa hiyo wanajua matatizo ambayo kila mjane anayo. Kwa hiyo wanatumia nafasi hiyo kuweza kukuharibu zaidi. Wanajua tangu ulipoolewa hujafanikiwa kuzaa, na wanajua vizuri mama ambaye ameolewa hajawahi kuzaa, watu wanavyozungumza kuhusu yeye. Wanatumia nafasi hiyo kukuumiza zaidi. Wanajua matatizo ulionayo katika ndoa yako, wakiangalia hivi wanaona. Kwa hiyo wanatumia nafasi hiyo ili kwamba yale matatizo yaendelee. Wanajua ulivyo. Na huyu Ben-Hadad alipoangalia akawaona wako katika hali ambayo ni ngumu, hali ambayo ni dhaifu. Biblia inasema akaamua yeye pamoja na serikali yake, wanajeshi wake waishukie nchi ya Israeli, waizingire na kuiteka. Yaani ikiwezekana waichukue iwe sehemu ya taifa la Shamu. Nataka kukuambia asubuhi ya leo, haki yako hakuna atakayeichukua. Kama tuko pamoja sema amen. Ndio, uko katika hali ngumu, uko katika udhaifu wa aina fulani. Wale wanaopanga kwa ajili yako wewe kutokana na vile ulivyo, nakwambia asubuhi ya leo hawatafanikiwa. Ni kweli wewe ni mgonjwa, ni kweli unaishi maisha ya shida ya taabu, ni kweli hauna yeyote wa kukusaidia, na wanapanga uendelee kukaa namna hiyo. Nina habari njema kwako asubuhi ya leo. Biblia inasema kwamba walizunguka mji wa Samaria, walizunguka mji wa Samaria, mfalme Ben-Hadad pamoja na majeshi yake, wakasema tutawazunguka na hakutakuwa mtu ambaye anaweza kuingia au kutoka, kwa sababu sisi tuna majeshi ya nguvu, tuna uwezo kuliko wao. Kwa hiyo tutawazingira namna hii, hakuna atakayeingia, hakuna atakayetoka. Mambo yao yote itategemeana na sisi, vile ambavyo mimi Ben-Hadad nimepanga. Wanaishi katika wasiwasi, mioyo yao haina amani, na ndivyo walivyokuwa Waisraeli walipozungukwa na mfalme wa Shamu. Walikuwa katika hali mbaya sana, na huyu mfalme alijua kwamba atafanikiwa kuwafanya atakavyo, na mimi ninasema hawatafanikiwa kufanya watakalo. Yes, wanaweza kukuzunguka kila pande. Unaangalia huku hakuna njia, unaangalia huku hakuna njia, uko peke yako na matatizo yako, huna wa kukusaidia, lakini Mungu yupo. Mungu yupo. Watu walianza kufa katika mji wa Samaria, kufa kwa njaa, kufa kwa magonjwa, kwa sababu wamezingirwa. Kila kilichokuzingira, kila kilichozingira maisha yako, familia yako, kazi zako, leo tunaenda kupiga majeshi ya binadamu. Yapigwe yasipigwe? Yapigwe yasipigwe? Kiasi ambayo Biblia inasema kwamba watu walianza kula chakula chao. Kama ukisoma vizuri, sijui kama ni Kiswahili safi, lakini ndivyo Biblia inavyosema kwamba walianza kula mavi ya njiwa. Kwani mavi ya njiwa ni chakula? Alafu pia walianza kula vichwa vya punda. Punda huwa zinaliwa. Tena ili kupata kichwa cha punda pesa nyingi sana.
Mwanamke mmoja ambaye alikuwa na bebi, alo, tuko pamoja, na mwenzake pia alikuwa na bebi, wakaongea wakaambiana, kuliko tumalizike wote, hatuwezi kumla mwanao leo alafu kesho iwe wa kwangu. Yaani tunamchinja huyu, anatusaidia katika familia yetu, mimi na wewe. Nyama ikimalizika, wa kwangu pia anachinjwa. Alafu yule wa kwanza akasema ndiyo, hatuna njia nyingine, tufanye nini? Kwa hiyo wakamchinja yule kijana mdogo, wakamla. Na walipomaliza akamwambia, sasa wa kwako, kwa maana huyu wa kwangu tumeshammaliza. Akamwambia hapana, wa kwangu hapana. Sasa alipokataliwa akasema, mbona huyu amenidanganya? Nitakachofanya hapa ni kupeleka shida yangu kwa mfalme. Yaani unapelekea mfalme ambaye na yeye pia yuko kwenye shida, kwa sababu mfalme angekuwa na nguvu ya kuwasaidia angempiga Benhadadi. Alo, tuko pamoja? Angeyatoa yale majeshi yanayozunguka Samaria. Na Biblia inasema kwamba mfalme aliposikia habari zile akapiga kelele akasema, Mungu asipokusaidia wewe, mimi nitakusaidia. Akararua mavazi yake, alikuwa anavaa magunia, alama ya maombolezo. Tulivyo hapa, kila mmoja na shida zake, kila mmoja na matatizo yake. Unaweza ukamwendea huyu ukamkuta na yeye yuko kama wewe. Na hali iliendelea kubaki namna hiyo kwa muda mrefu, lakini siku ilifika. Hebu niangalie, siku ilifika, siku ilifika, neno la Bwana likaja kwa nabii Elisha. Neno la Bwana likaja kwa nabii Elisha. Niko Sakina kwa sababu ninayo neno la Bwana kwa ajili ya maisha yako. Yeah. Umezingirwa muda gazeti, lakini muombe Mungu macho yako hata siku moja usione vita. Mungu amewapa nchi nzuri sana. Miaka yote ninayokuja Tanzania ni nchi ya amani.